إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. اللهم Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah jalla waala, kumsalia alayhi salatu wassalam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefaulu wale ambao ni wenye kumwogopa Allah jalla waala. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala hao watakuwa ni wenye kufaulu, hao watakuwa ni wenye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tupo katika khutbatul Jumaa, tuba ambazo Waislamu wanakumbushana mambo mbalimbali yanayohusu dini yao, yale mazuri waweze kushikamana nayo na yale mabaya waweze kujiepusha nayo. Fa innaha tadhkiratun al-usbu'iyya, hakika si vinginevyo ni ukumbusho wa kila wiki, ukumbusho ambao unampasa Muislamu kurejesha katika maisha yake ya kila siku, ili awe ni miongoni mwa wale ambao ni wenye kufaidika na hutuba hizi za Ijumaa. Ndugu zangu katika imani, hutuba ya leo biidhni karim tutasimama katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyosimulia Usayd ibn Hazm rahimahullahu ta'ala, hadithi ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ikiwa ni hadithi ya 4772, na katika Sahih Muslim ni hadithi ya 24. Hadithi hii anasimulia namna ya tukio lililomjumuisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na ami yake Abu Talib, ikisha na watu wawili ambao ni Abu Jahal na mwenzake Mughira. Anasema lamma hadhara Abu Talib alwafa, zama ilivyofikia muda wa kifo cha Abu Talib kwamba anataka afariki, jaahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimwendea kwa ajili ya kumkagua kwa sababu ni mgonjwa. Fawajada indahu Aba Jahali wa Abdullah ibn Abi Umayya, akamkuta Abu Jahali lakini pia na Abdullah ibn Abi Umayya. Hawa watu wawili Abu Jahali na Abdullah ibn Abi Umayya walikuwa Ibn Mughira ilikuwa ni jamaa zake na Abu Talib. Mtume sallam alipofika akaona kwamba kwa fursa hii ya mwisho wa uhai wa baba yake, kwa fursa hii ambayo baba yake anaugua, amdhihirishie Uislamu, laalla anaweza akakubaliana na Mtume sallam akafa katika hali ya kuwa ni Muislamu. Mtume sallam akamfanyia dawa, Ami yake Abu Talib katika hali yake hiyo ya ugonjwa wake ambao ndio ugonjwa wa mwisho. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ammi kul la ilaha illa Allah kalimatan ashhadu laka biha inda Allah. Akamwambia ammi, sema la ilaha illa Allah, ni tamko ambalo mimi nitasimama kama shahidi mbele Allah kwamba tamko hili wewe umelitamka. Ndugu yangu Muislamu, kalima hiyo ya la ilaha illa Allah ni kalima ambayo man nataqa biha kabla an yakuna muslima kana muslima, yule mwenye kutamka tamko hilo kabla ya kuwa ni Muislamu, kwa tamko hilo anakuwa ni Muislamu. Wa man kana akhir kalamu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, na mwenye kuwa maneno yake ya mwisho ni la ilaha illa Allah anaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallam alimwambia ami yake, ya ammi kul la ilaha illa Allah kalimatan ashhadu laka inda Allah, ni tamko ambalo mimi nitasimama kuwa ni shahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe umeitamka tamko hili, na mwenye kuhitimisha tamko hilo huyo amekwisha kupata salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, baada ya maneno ya Mtume sallam wakasimama watu wawili, Abu Jahali na Abdullah ibn Abi Umayya, wakamwambia ya Aba Talibi, ewe Aba Talibi, atalghabu an millati Abu Talibi, ewe Aba Talibi, kwa ulingano wa huyu kijana wako, kwa ulingano wa huyu mtoto wako, unataka kuichukia na kuwa mbali na mila ya Abu Talib. Maana yake watu wazima ambao ndio watu wazima na jamaa zake Abu Talib wanafanya juhudi nao pia ya kumlingania ili awe katika yale waliokuwa nayo. Wakamwambia ya Aba Talib, atalghabu an millati Abu Talib, ewe Aba Talib, unaichukia na unaipinga mila ya Abu Talib kwa haya maneno ya huyu kijana. Kwa hiyo kukawa ni swala la majadiliano. Majadiliano hayo yanamhusu mtu ambaye yupo kitandani, mtu ambaye ni ammi yake, ni baba mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Abdullah ambaye anamzaa Mtume sallam na Abu Talib ni mtu na ndugu yake, baba mmoja, ni watu wa mama tofauti. Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallam anafanya juhudi, laalla anaweza akamsaidia akamtoa katika hali aliyokuwa nayo, lakini watu wazima wenzake na pia wanafanya juhudi kuona kwamba kumfuata Muhammad ni upotevu na kubaki katika yale waliokuwa nayo, huo ndio mwongozo. Na pia wakamwambia ya Aba Talib, atalghabu an millati Abu Talib, e Aba Talib, unataka kuichukia na kuikataa mila ya Abu Talib kwa maneno ya kijana? Huyo ni mkutano, huyu analingania na huyu analingania. Na ndugu yangu Muislamu, hiyo ndio hali kuanzia kipindi hicho ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka pale Allah atakapoirithi ardhi na vilivyomo katika ardhi. Watu wapotevu wao wanaamini wako katika haki, pamoja na kwamba wapo katika upotevu, na wanaona watu wa haki wapo katika upotevu, pamoja na kwamba wao wapo katika haki na rushd ambayo inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wanatengeneza mkutano baina ya watu wa haki na watu wa batili, na hiyo ndio hali ilikuwepo kipindi hicho na itaendelea kuwepo mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakapoirithi hii ardhi na vilivyomo katika ardhi. Watu wa haki wataendelea kulingania, atakayeongoka ataongoka kwa ajili ya nafsi yake, na watu wa batili pia nao wataendelea kulingania. Atakapopinda na kupoteza mwelekeo pia amepoteza mwelekeo kwa ajili ya nafsi yake. Kwa hivyo sasa Muislamu anahitajika. Kwa hivyo sasa Muislamu anahitajika aishike vizuri nafsi yake na kumwomba Allah hidayah na kumwomba Allah hitimisho lilikuwa la salama. Ndugu yangu Muislamu, haya ni majadiliano ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini pia Mtume sallam hakuacha. Mtume sallam hakuacha, falam yazal Rasulullah sallam yuridu alaiha yuriduha alayhi, alikuwa anamdhihirishia Uislamu, anaendelea kumlingania, waidu lahu tilka almakula, na anarejea anamwambia sema, nao anarejea anamwambia sema, anarejea anamwambia sema, nao anamwambia rejea na sema. Ilikuwa ni mkutano. Qala Abu Talib akhir ma kallamahu wa huwa ala millati al-Muttalib, yakawa maneno ya mwisho ambayo ameyazungumza Abu Talib kwa vile walivyomzungumzisha jamaa zake, akawa mazungumzo yake amehitimisha katika mila ya Abu Talib, alihitimisha katika mila za mababu zake. Wa aba an yakula la ilaha illallah, na alikataa kusema la ilaha illallah.
Alikataa kabisa Uislamu. Ndugu yangu Muislamu, katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani yake kuna durusu na ibra, kuna masomo na mazingatio makubwa ndani yake. Miongoni mwa masomo hayo ambayo unatakikana uielewe ni kwamba haki na batil la zalu wala yazalu fi saraa ila an yaritha Allahu al-ardha man 'alayha, kwamba haki na batil zinaendelea na zitabaki kuendelea katika mvutano mpaka pale Allah atakapoirithi ardhi na vyombo katika ardhi. Kwa munasaba huo, ndugu yangu Muislamu, nakuhusia wewe ambaye upo unanisikiliza, lakini nakuhusia kwa niaba ya wale wanaokuzunguka. Hatari iko mbele yetu na hatari iko mbele yako. Pamoja na kwamba umma unaendelea kubaki katika usingizi wa popofu, pamoja na kwamba umma unashindwa kuamka katika usingizi huo, hatari ipo mbele yetu. Faya subhanallah, hatari ipo mbele yetu, hatari ya kung'ang'ania, hatari ya kuathiriwa, kutong'ang'ania lakini umeathiriwa, hatari ya kuogopa kile ambacho wanachokitisha nacho wale watu wa. Ndugu yangu Muislamu, umma unaingia kwenye umma unatekeleza shairi al-Islam, yale mambo ya Uislamu, alhamdulillah, lakini ni umma ambao wallahu bihi alim, Allah ndiye mjuzi zaidi, ni umma uliopoteza mwelekeo. Umma umepoteza mwelekeo ala sabili umum kwa ujumla wake, wala sabili khasa. Umma katika milima ya Usambara umepoteza mwelekeo, umma umepoteza mwelekeo. Na kama umma umepoteza mwelekeo, jukumu hili la kuzindua umma ni la nani? Jukumu hili la kurekebisha umma ni la nani? Ni langu mimi na wewe unaonisikiliza. Ya ayyuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu wanaozunguka na moto. Nafsi za watu wenu wanaozunguka na moto, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wengine. Maana yake wewe una wajibu wa kuiokoa nafsi yako na moto, na kuiokoa nafsi yako na moto ni kuibakisha katika usawa ule aliyoteremsha Allah kumkabidhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nafsi yako na nafsi za watu wako, mkeo una jukumu la kumwokoa na moto, watoto wako una jukumu la kuokoa na moto, baba yako una jukumu la kumwokoa na moto, mama yako una jukumu la kumwokoa na moto, bibi yako, shangazi yako, wote hao wakudu hannasu wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Ndugu yangu Muislamu, kama hali ni ngumu kiasi hichi, huyu Abu Talib ayuha al-ahibba ni baba wa Mtume, ni baba wa Mtume Abdullahi ambaye ni baba wa Muhammad, na Abu Talib ambaye huyu wote wanazaliwa na Abu Talib, mama tofauti, baba mmoja, mama tofauti, baba mmoja. Lakini Uislamu haujasimama katika kunusuru koo, Uislamu haujasimama kunusuru kabila, Uislamu haujasimama kunusuru mtu, bali Uislamu umesimama kusimama na yule aliyesimama katika haki. Na kama Uislamu ungesimama kunusuru watu, maana yake huyu angekuwa anastahili kunusuru. Kwa nini? Kwa sababu nasabu yake imeungana na nasabu ya Muhammad. Pamoja na kwamba nasabu yake imeungana na nasabu ya Muhammad, Muhammad hakumsaidia. Pamoja na kwamba amefanya juhudi, na mwisho akasema wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka, wallahi mimi nitakutakia msamaha baba yangu maadamu sijakatazwa katika hilo. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, ma kana linnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kana uli qurba min ba'di ma tabayyana annahum ashabul jahim. Haiwi kwa mtume na wale waliomwamini mtume kuwatakia msamaha watu ambao wamekufa ni washirikina, hata kama watakuwa ni watu karibu, baada ya kubainika kwamba watu hao ni watu wa moto. Aya hii imekuja kutoa mwongozo baina ya Uislamu na wasiokuwa Waislamu, baina ya watu walishikamana na mila ya Muhammad na watu ambao hawakushikamana na mila ya Muhammad. Pale wanapohitimisha maisha yao, anayestahiki ni huyu Alishikamana na mila ya Muhammad, na ambaye ameikataa mila ya Muhammad hatastahiki. Makala ni nabii, haiwi kwa mtume. Walladhina amanu, na wale walioamini, ayastaghfiru lilmushrikin, kuwatakia msamaha watu waliokufa katika shirki, kuwatakia msamaha watu waliokufa katika ushirikina. Mtume anakatazwa na walioamini wanakatazwa, na sisi jamii zetu laila nahara, usiku na mchana, roho zinatoweka na watu wanakufa kwenye ushirikina. Roho zinatoweka na watu wanakufa katika ushirikina. Hauko ushirikina wa kuabudu masanamu tu, hauko ushirikina wa kuabudu masanamu tu, bali ushirikina ni kitu kina mwisho mkubwa, kuabudu wasio Allah subhanahu. Ndugu zangu katika imani, kwa nini niwakumbushe jukumu hili? Kwa sababu hali ni ngumu na hatari ni kwa mbele ni kubwa. Hali ni ngumu na hatari ni kwa mbele ni kubwa. Nyoyo zimejaa kupenda mapenzi ya mila na desturi za mababu, kwamba Muislamu anaweza akawa anasema mimi ni salafi. Muislamu anaweza akawa anasema mimi nipo katika manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yatakapomtokea yenye kumtokea, yatakapomkuta yenye kumkuta, surana yansa annahu ala manhaji salaf, haraka kabisa anasahau kwamba yeye yupo katika manhaji ya Mtume sallam, manhaji iliyoshikamana na mila ya mbinguni. Ndugu zangu katika imani, na kuhusiana sana pamoja na kuhusiana nafsi hii hadithi katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim ina somo moja kubwa sana, ina somo kubwa ambalo inatakikana mimi nilizingatie, lakini na pia na wewe ulizingatie. Waarabu nao walikuwa na mila zao, si kama vile inavyosema kwamba kufuata aliyokuja nayo Muhammad ni mila ya Waarabu. Hiyo ni kauli ambayo inatoka katika mdomo wa mtu ambaye ujinga wake umepindukia. Ni kauli inatoka katika mdomo wa mtu ambaye ujinga wake umepindukia na chuki zake pia dhidi ya hii dini zimepindukia. Lakini Waarabu walikuwa na mila zao kabla ya Uislamu. Na ndio maana unaona hii hadithi inakufahamisha juu ya ulingano wa Muhammad ambao ndio mila mbinguni, mila ya Nabii Allah Ibrahim, na ulingano wa Abu Jahal na Abdullah bin Abi Umayya bin Mughira wanamlingania ndugu yao Abu Talib. Na ikawa mwisho wa mazungumzo ya Abu Talib, wa huwa ala millati Abu Talib, amekufa katika mila ya Abu Talib. Maana yake Waarabu walikuwa na mila zao, na kwenye hizo mila ndizo ambazo huyo Abu Talib alihitimisha maisha yake kwenye hizo mila. Ndugu zangu katika imani, na kuhusiana pamoja na kuhusia nafsi yangu, hatari iko mbele yetu, hatari iko mbele yetu, hatari iko mbele yetu. Ni wangapi katika sisi, ni wangapi katika sisi yanapowakuta mambo ya mila na desturi wanahama? Ni wangapi katika sisi yanapowakuta mila na desturi wanaachiana katika manhaji hiyo? Watu wanaogopa nguo, watu wanaogopa mitigo, watu wanaogopa kadha na kadha na kadha na kadha na kadha. Hofu imewajaa kwenye vifua, yakiwakuta unaona namna wanabadilika. Ndugu zangu, hatari kubwa. Jukumu hilo lisimamie wewe na mimi kuhakikisha, fanya dawa, fanya ulingano kwa ndugu zako wa karibu, na usije ukawa wewe unaona tu siku zinaenda, kuna watu wanaenda hawapo salama, lakini pia na wewe una wasiwasi, na wewe tunakutia tuna wasiwasi na wewe kwamba hawa wanaweza wakawa na nguvu nyingi wakaondoka na wewe. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum wa sailu min astaghfiruhu wal baraka. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawm ad-din, thumma amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nakusieni kwa mara nyingine, pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefaulu wale ambao wenye kumwogopa Allah jalla wa ala.
Ndugu zangu katika imani, tupo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika Sahih al-Bukhari hadithi ya 4772, na ameitaja al-Imam Muslim katika Sahih Muslim hadithi ya 24 katika Sahih Muslim kutoka katika njia ya Musayyib. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii kama ambavyo aslafna, kama ilivyotangulia kwamba inazungumzia tukio lililomhusu mtu wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abu Talib. Na tukizungumzia Abu Talib katika historia ya Uislamu, achilia mbali kuwa ni mtu wa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika historia ya Uislamu ni mtu aliyetoa juhudi kubwa kumhami Mtume, na inawezekana juhudi hiyo asisikie mtu yoyote ambaye ni Muislamu. Hilo jambo linatakana lizingatie. Katika historia ya Uislamu inaonyesha ya kwamba mtu ambaye alitoa juhudi kubwa kuhakikisha Mtume anabaki salama basi ni huyu bwana Abu Talib. Alihakikisha nguvu zake zinatumika kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, anahakikisha mali yake inasimama kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alisimama ukweli wa kisimamo cha kweli. Na ndio maana unaona namna Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba ni mtu wake wa karibu, lakini unaona namna alivyofanya juhudi katika kumfanyia dawa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuongoza mtakaye, na kwamba hitimisho lake lilikuwa limehitimishwa katika hiyo hali aliyofia. Lakini Abu Talib ni mtu ambaye alisimama kisimamo cha kweli, hakutesa Mtume mateso makubwa zama za uhai wa Abu Talib. Mateso ya Mtume yaliyomkuta yeye kama yeye yalimkuta baada ya kufa Abu Talib. Makureishi sasa wakaona kwamba hapa ndipo kwa kulipiza kisasi, lakini wakati huyu bwana yupo hai hawakuthubutu, kwa sababu ni mtu mkubwa katika jamii, ni mtu ana heshima katika jamii, na kwamba kauli yake inazingatiwa. Historia inaonyesha kwamba mateso aliyopata Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalifuatia baada ya kifo cha huyu bwana. Hapo sasa ndio mateso yakawa yamemzingira. Hapo ndio mateso yakawa ni makubwa ambayo haya, yani ukisema uyasimulie yanasikitisha. Miongoni mwa hayo, hali imekuwa ngumu katika mji wa Maka. Mtume akaamua aende Taif, akalingania, huenda anaweza akapata watu ambao wanaweza kusapoti hii dini, ambao wanaweza wakamhami. Lakini kilichomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam kilikuwa ni kikubwa. Walimpiga mawe, walimzomea, na kwamba hakusaidiwa na chochote. Na anarudi kutoka Taif aingie katika mji wa Maka, pia wakamzuia kuingia katika mji wa Maka. Maana yake kama angekuwepo Abu Talib wasingefanya hilo, wasingeweza, lakini waliweza baada ya kufa Abu Talib. Ndugu zangu, kwa nini nikwambie hicho kitu? Nakwambia kwa sababu huyu mtu juhudi yake ilikuwa ni kubwa. Wewe unanisikiliza na mimi ninaongea, wewe ni juhudi sijaifanya, lakini pia mzee wako, babu yako, wewe ni juhudi hajaifanya. Pamoja na hayo alihitimisha maisha kwenda motoni na sio kwenda peponi. Unajivunia nini Muislamu? Unajihadana nini Muislamu? Mpaka unazoea na unaona ni kawaida katika yale yanayofuata mila desturi za Mtume. Ndugu zangu, nakuhusieni sana pamoja na kuhusiana sana. Hali ya jamii ni ngumu. Hali ya jamii ni ngumu. Yaani ukizungumzia swala la jamii ya Sambani kuhusiana na mafungamano yao na mila zao za mweka mkali, ni sawa unazungumzia chakula na mtu au maji, maanake ni vitu wamevishika na hawataki. Na wale watoto pia ambao tayari washaachia pia nao wanavutwa, na kuna wengine pia wanaingia kwenye hiyo michezo, na kuna wengine pia wanavutwa wanakubaliana na kule kutoka kwao. Ndugu zangu, nakuhusieni sana pamoja na kuhusiana nafsi yangu, na kuhusieni sana pamoja na kuhusia nafsi yangu. Hili jambo si jambo lile mama kama ambavyo tunavyohisi na kama tunavyofanya, ni jambo la hatari, na hatari hii ni jambo la hatari, na hatari hii iko mbele yetu. Yaani Muislamu yakifika hayo mambo ya mila desturi, akili inafunga, akili yaani anakuwa chizi fulani, Anakuwa akili zimetoweka, hasikii, haoni. Na ukisema hivi vitu vitaisha, hivi vitu haviishi, ila juhudi ya dawa iendelee kufanywa, kwa sababu uzee, mara nyingi tunasema uzee ni matunda ya ujana. Na ndio maana unakuta kijana wa miaka 25 anazungumzia taratibu za mila, tena anazijua hizo taratibu za mila. Kwa maana kama ni miaka 25 akishakuwa mzee, maana yake anahitimisha umri wake kwenye uzee huo. Kwa hiyo tupate vijana ambao wanaifahamu dini ya Muhammad, wanaifahamu mila ya Nabii Allah Ibrahim, ambayo ndio mila ya Muhammad, mila ambayo tunaishi katika hiyo mila, mila ambayo tunahitimisha maisha yetu kwenye hiyo mila. Pia nao wafahamu hilo, ili tupate jamii mbili ambazo zitakuwa na mvutano, alafu tuiachie taufiki ya Allah wapi itatokea. Lakini kama juhudi yetu itakuwa ni ndogo kwa jamii ya maelfu ya watu na jamii ya mamia ya watu, maana yake maelfu ya watu na mamia ya watu wameachana. Jamii ndogo inaweza ikamezwa na jamii kubwa, na hasa jamii ndogo itakapokuwa haina mikakati ya baadaye, hasa jamii ndogo itakapokuwa haina mipango ya baadaye, hasa jamii ndogo itakapokuwa inawalea watoto katika kuwalea kwa lelema. Lazima tuonyeshe msimamo wa kweli kwenye yale mambo ambayo si mambo ya mila na dini yetu, watoto wetu wasishiriki na sisi tushiriki, na hapo ndio tunasimama kuu anfusakum ahlikum. Lakini unamwachia mtoto kwenye upazi anaenda, unategemea kesho itakuwa. Lakini unamwachia mtoto kwenye upazi anaenda kula, unategemea kesho kutwa itakuwa. Lakini unamwachia mtoto kwenye tambiko anaenda kusikiliza, asikie anaenda kula chakula cha matambiko, na unatarajia kesho kutwa itakuwa. Lakini pia unaenda kuoa katika taratibu za mila za Kisambaa. Jambo linazungumzwa Kisambaa, tunao watu sisi tunaona ni kawaida. Si mambo ya kawaida, ni mambo yanahitaji tuwe na misimamo ya kweli katika hayo. Ni mambo yanahitaji tusimame katika usawa kama tunataka salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dini hii si zawadi anapewa mtu, kwa sababu dini hii si zawadi anapewa mtu, bali anahitajika kufanya juhudi ndani ya dini ili aweze kuhitimisha kwa salama. Kinyume cha hivyo tutahitimisha kama hao waliohitimisha. Kinyume cha hivyo tutaangamia kama hivyo ambavyo wameangamia. Ndugu zangu, tena nakuseni sana pamoja na kusema sana, lazima hili jambo tuliweke katika vifua vyetu, na lazima hili jambo litushughulishe. Tuna kaka sisi wamepoteza mwelekeo, lazima litushughulishe. Tuna dada sisi wamepoteza mwelekeo, lazima litushughulishe. Tuna baba sisi wamepoteza mwelekeo, lazima litushughulishe. Tuna mababu sisi wamepoteza mwelekeo na mabibi, lazima tushughulishe. Kuna baba mdogo, kuna mashangazi wamepoteza mwelekeo, lazima litushughulishe. Sisi tukakaa, yaani unajua basi imekuwa kama ni mazoea, yaani imekuwa ni mazoea, yaani maana yake hivi tunavyoishi tushazoea, yaani mtu ashtuki. Wakati hili dude ni lile la hatari, lazima ushtuke. Kwani imekuwa sasa mshtuke? Yaani maana yake mtu akisikia jambo limepita, maana yake ni bali hauna kitu, hauna shida yoyote. Ifikie muda ndio usione jambo la hatari. Wenyewe wanasema basi itakapokuwa inazungumzwa kwa wingi, inatendwa kwa wingi, nyoyo zinakufa. Kweli nyoyo zinakufa. Yaani inafikia muda jambo la batili halishiki nyoyo, jambo la batili halina shida yoyote. Na hivi ndivyo ambavyo tunamshukuru. Ndugu zangu katika imani, tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni watu wanaotekeleza na kuifuata dini ya Mtume sallam. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutimishie maisha yetu sisi katika mila na dini ya Mtume sallam. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akuze na kulea kizazi chetu katika kuifuata na kuitunza hii dini ya Mtume sallam. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma inna nas'aluka min khayri ma sa'alaka min nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa na'udhu bika min sharri ma sta'adha min nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa alayka al-balagh wala hawla wala quwwata illa billah.